Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Matiang'i, Wamunyoro na hao wengine. Hapo mbele naona tu watu watatu wenye wako na nguvu sana. Kwanza ni Steve, pili ni Matiang'i na ya mwisho ni Wamunyoro. Na hao wengine sitawataja. Hawa watu wote wanataka, wako na aim moja ya kutoa huyu jamaa mwenye ako kwa kiti, kwa sababu tumeonelea hatuongozi vile inastahili. Sasa upande wangu mimi ningeonelea Wakenya waangalie mzuri mzuri, wasikuje kulia vile wanalia saa hii, kwa sababu ningeomba Wakenya waangalie the difference between William na Matiang'i, waangalie differences na zile zinafanana, alafu waangalie Mheshimiwa Kalonzo. Mimi kama ningekuwa na uwezo, Kalonzo ndio angekuwa candidate wa opposition. Alafu akishakuwa candidate, either Matiang'i ama Wamunyoro akuwe vice, lakini Kalonzo akuwe wa kwanza. Kalonzo ni mtu mwenye anaweza sikiza watu, anaweza ambiwa kiongozi hapa fanya namna hii, ama hapa raia wanaumia, na asikize. Sio mtu wa kiburi, sio mtu wa kifua, ni mtu ambaye anaelewa. Sasa ni mtu ambaye anaweza sikiza mwananchi. Lakini mkianza kusema ati lazima kabila yako, sauri yenu, kwa sababu saa hizi Mkisii anataka Matiang'i, Mkamba anasema Kalonzo, mwingine anasema hivi, hiyo mtapea Ruto nafasi ya kurudi na msianze kulia tena. Kwa hiyo nafasi hii mimi napea Kalonzo kura yangu, na percentage mingi ya Wakenya wangefurahi na Kalonzo.
Jacob,
Kalonzo atakubaliwa na vijana na atakubaliwa ni wazee na watu wote, na ni mtu mwenye ako na heshima. Mimi nimemalizia hapo. Ndugu yangu, naweza nafasi ama mtu mwingine
Mtu mwingine mwenye hajaongea.
Haya.
mwenye hajaongea.
Mwenye hajaongea.
niko,
Tom ongea.
Acha.
wacha niongee, wacha niongee
Mwenye hajaongea.
Narudi live kwa TikTok tena, sawa?
tena,
Sawa.
Enda live.
Alafu nunua nini? Nunua wifi 10 bob 2 hours.
Sawa.
Umenunua?
Mimi niko na wifi, niko na wifi.
Ah, sawa.
Haya, narudi live tena.
Mwenye hajaongea ndiye aongee.
Na ongea.
wacha niongee.
Ah, ongea.
Haya, ongea. Uko naenda live dakika 15.
Nataka kuunga mkono huyu mzee, ameongea Kalonzo na nimefurahia sana juu sasa Kalonzo ni candidate wangu 2027 na ni mzee mzuri na anajua mambo nyingi. Vijana wacheni niwaambie, mahali mzee anaona vijana 10 hawawezi ona. Kwa hivyo Kalonzo anaweza kwa sababu ni mzee na anaona mbali sana kwa hii nchi ya Kenya. Wale wanasema ati Kalonzo hajaifanya chochote Ukambani, sisi tumefaidika kupitia Kalonzo juu saa hii hakuna kabila haijui Kalonzo, haijui Mkamba.
Jamaa.
Otherwise ingekuwa si Kalonzo, hata Mkamba angejulikana Kenya. Kwa hivyo Kalonzo amefanya mambo nyingi na tumeona akisaidia. Hakuna kitu ingine nataka kumalizia. Kalonzo kuna wakati akiwa minister, akipata hiyo docket ya Ministry ya Foreign Affairs, Kalonzo tuliona akipeleka watu wengi nchi za kigeni kutafuta riziki zao kule, wakaleta green card. Sasa watu wengi Kenya wako Amerika, wako huku nchi za kigeni, ni courtesy ya Kalonzo. Kati yao viongozi wote wamekuwa Kenya, tukianza na Uhuru Muigai Kenyatta, tukuje Kibaki, kuna mwingine, walifanya nini? Saa hii tuko na hiyo Kalonzo, tunajua ndio alileta green card Kenya.
Mambo iko hivi. Wacha niseme hivi.